Katika ukaguzi wangu pia niliweza kupita kwenye kikosi chetu cha mbwa na farasi. Kikosi hiki cha mbwa na farasi kinao farasi ambao wanatumika na jeshi la polisi, na farasi hawa ni farasi askari na wana majina. Farasi hawa wanatengewa fedha za chakula na matibabu pamoja na malazi. Farasi hawa wanatunzwa kwa ajili ya kutumika ndani ya jeshi la polisi, kazi za doria, kazi za kutawanya mikusanyiko isiyo halali. Lakini pia kikosi hiki kina mbwa. Mbwa hawa ni askari, wamepewa mafunzo sawa na ambavyo askari mwanadamu anavyopata mafunzo. Na mbwa hawa wamefundishwa namna ya kunusa silaha, namna ya kunusa pembe za ndovu, namna ya kunusa madawa ya kulevya. Na ndiyo maana mbwa hawa tunawaweka bandarini kule, na kuna mbwa wengine ambao wanahusika katika doria na ukamataji. Kwa hiyo katika ziara yangu nikawa nimebaini mapungufu katika kikosi hiki kwa kukutana na vitabu, makabidhiano ya mbwa na farasi, idadi ya kukabidhiana leo kutofautiana na idadi ya kukabidhiana kesho, kutofautiana na idadi ya kukabidhiana jana. Kwa hiyo kukawa na mapungufu hayo ya kuonekana baadhi ya mbwa wako wapi na huko waliko wameenda kufanya nini. Kwa hiyo jambo hili ili kuhakikisha kwamba kikosi hiki sasa kinaboreshwa na kuwekwa katika mazingira ambayo kimeundiwa. Nimekubaliana na Inspector General wa Polisi jana kwamba waingie kwa undani sana kufanya uchunguzi wa nini kimetokea kwenye kikosi hicho, alafu baadaye wanipe taarifa. Kwa hiyo jambo hili sasa linaenda kufanyiwa kazi na Inspector General wa Polisi. Na nyinyi sasa wanahabari, kwa kuwa jambo hili sasa linaenda kuchunguzwa, naomba sasa tuache chombo hicho kilichunguze, kilitazame, alafu tuone nini cha kufanya.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.